Sana. Leo katika mradi wetu wa Magomeni Kota tupo katika ziara, tumetembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Ujenzi, Balozi Mhandisi Aisha Amour. Tumekuwa naye toka masaa mawili matatu yaliyopita. Tumempa taarifa ya utekelezaji, lakini pia tumetembelea maeneo mbalimbali kwa nia ya kumuonesha hatua za miradi ambayo tunaendelea nayo hapa. Nipende kutoa taarifa fupi kwamba mradi wa Magomeni Kota ambao ni kwa ajili ya wakazi 644 umekamilika. Kama mtakumbuka, kwa mara ya mwisho katika ziara ya kiongozi aliyepita tulisema kulikuwa na lift zilikuwa hazijafungwa. Leo tukiwa na kiongozi tumepita maeneo yote na tumeona lifti zote 10 ambazo zilikuwa hazijafika, lakini sasa hivi zimefungwa, na tumezungukia maeneo yote ya mradi huu, lakini pia tumempa taarifa ambayo tulikwisha itoa awali kama mwezi mmoja na nusu uliopita kuhusiana na wakazi wa Magomeni Kota. Awali tulitoa taarifa kwamba kulikuwa na mapitio ambayo yalikuwa yakifanyika na mamlaka za juu, lakini pia maelekezo ambayo tuliyapata baada ya mapitio kwa ajili ya wale ambao walikuwa ni wakazi wa Magomeni Kota. Kwa ufupi ni kwamba wakazi wote 644 ambao walikuwa ni wakazi na wanaotambulika watarudi katika eneo hili. Kikao ambacho tulifanya mwezi mmoja na nusu uliopita tukiwa na wakazi wenyewe ni moja kati ya uthibitisho kwamba serikali imepitia na kujihakikishia kwamba wale ambao walikuwa ni 644 wote watarudi. Na nawashukuru sana kwa sababu tumekuwa na ninyi katika hatua zote hizi katika kuhakikisha kwamba mradi huu unakwenda hadi kufikia hatua hii. Tuna maeneo mengine ambayo pia tumempitisha Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kuna eneo la uwekezaji ambalo tunaliita Machinga Center. Hili ni eneo ambalo tuliona kwamba ni sehemu ya fursa ya uwekezaji wa wakala wa majengo. Ni kituo ambacho tunajenga kama sehemu ya mapato kwa ajili ya wakala na tumejenga kwa fedha za ndani. Pale kuna vizimba 186 tumemuonesha, lakini pia kuna vyoo ambavyo ni kwa ajili ya ambao watakuwa watumiaji, lakini na watu wengine ni vyoo vya kulipia. Hali kadhalika tumemuonesha pia eneo jingine ambalo ni la uwekezaji ambalo ni la sakafu mbili, sakafu ya chini na sakafu ya juu, ambalo bado tunaendelea na utekelezaji. Kama ambavyo tumeongea na Katibu Mkuu na ninyi mnafahamu, kwa sababu tumekuwa tukitoa taarifa hizi, utekelezaji wote wa hapa umezingatia viwango bora, na tulipata nafasi pia kumwonesha mtambo wa kuchakata zege batch plant, ambayo zege lote ambalo limetumika katika ujenzi huu tumelitoa katika kiwanda chetu cha zege. Hali kadhalika tofali ambazo zimejenga ikiwa ni pamoja na hizi ambazo tumesimama hapa zimetoka katika kiwanda ambacho tumemwonesha. Nawashukuru sana na nadhani nimpe nafasi Mheshimiwa Katibu Mkuu aweze kusema.
Leo ilikuwa ni ziara ya ufuatiliaji na tumejionea wenyewe, tumepita, tumeona almost kazi zote zimekamilika. Kuna maboresho madogo ambayo yanaendelea madogo madogo katika maeneo tofauti, lakini kazi imekamilika na wakati wowote wananchi wanaweza wakaingia, kwa sababu kazi kubwa imeshakamilika kwa 100%. Kilichobaki kwenye taratibu za ujenzi zile wanaita final touches, ambazo ni marekebisho na maboresho madogo madogo, lakini wakati wowote mradi huu utafunguliwa na wananchi wataruhusiwa kuingia kwenye makazi yao kwa taratibu ambazo zimekuwa zikiendelea. Nadhani wakazi wenyewe wanajua kwamba walishapitia michakato mingi mingi katika kuwezesha kutambua ni nani anaingia wapi, na tayari taratibu zote zimekamilika. Kwa hiyo tutarajie wakati wote likifunguliwa jengo hili watu wataingia kwenye makazi yao. Lakini labda niwaombe pamoja kwamba litaongelewa pia siku ya kama mnavyoona ni kawaida serikali inakuwa inawekeza kwenye miradi kama hii ambazo ni kwa kweli ni fedha nyingi zinawekezwa, na lengo ni kuboresha makazi ya wananchi waweze kukaa katika makazi bora.
Lakini mara nyingi sana wakazi wanaopata fursa, wanapoingia baada ya mwaka mmoja, unakuta tayari kila kitu kimeshavurugwa, kimeshaharibika. Sisi tutawaomba sana wakati watakapokabidhiwa nyumba hizi wajitahidi kutunza, na bahati nzuri miundombinu yote ya matumizi ya nyumba hizi iko vizuri, imefikiriwa, ambayo inaweza kutimiza malengo ya wakazi watakaokaa hapa. Kwa hiyo sisi tutawaomba sana mtakapokabidhiwa nyumba hizi mzitunze ziweze kudumu kama zilivyo, ili serikali sasa iendelee, kwa sababu ni mpango wa serikali kuendelea kuboresha makazi ya Watanzania. Ni hapa tu, lakini kuna mipango mingine mingi ambayo inaendelea ya aina kama hii. Kwa hiyo sisi tutafurahi sana, kwa sababu huu ndo mara ya kwanza nadhani mradi huu kutekelezeka katika level hii, iwe mfano kwa miradi mingine na kuweza kuisaidia kutunza zile fedha za serikali ili zitumike kuliko kila mara kuja kufanya maintenance na mambo mengine. Lakini pia mmeona katika mradi huu kama alivyoelezea mtendaji hapa, tumefikiria pia ambalo ni tatizo kubwa sasa hivi la wa machinga, mnaita machinga, Machinga Center. Kwa hiyo tumeweza kwamba wakazi watakapokuwa hapa, waliofikiria sio wale waliokuwa wanaishi, wamefikiria pia wale waliokuwa wanafanya biashara hapa. Kwa hiyo pia na wenyewe wamefikiriwa, na tutaomba itumike kwa matumizi yale ambayo yamepangwa, kwa sababu eneo lenyewe limepangwa vizuri, nadhani waandishi wenyewe mmeliona. Sio baada ya siku mbili tatu tunakuta watu wanapanga vitu chini, wanakiuka zile taratibu za matumizi ambayo yamewekwa. Kwa hiyo sisi hilo ni ombi la serikali ili kuweza kuokoa hela nyingi za serikali na kuweza kuendelea na miradi mingine ya aina hii. Asanteni sana.